Ahlan wasahlan mpenzi mtazamaji, asante sana. Ni siku ya Jumatano mwezi wa Novemba mwaka 2024 na vile vile ni tarehe 6 ambapo tunazungumza masuala yanayokuhusu wewe ama masuala yanayomhusu mwenyeji. Na hii leo nimefanikiwa kuwa na baadhi ya akina mama pale mtaani ambao utazungumza nasi kuhusu masuala ya akina mama na iwapo serikali ipo tayari kuweza kuwasaidia akina mama kutimiza malengo yao ya kila siku. Mpenzi mtazamaji, pia usisahau kwamba tumekuwa na swala la akina mama ama wanawake kuuawa, yani femicide killings ambazo zimeendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Akina mama hawa bado watatueleza sawia kuhusiana na hayo. Leo amekuwa mpenzi wangu, lakini keshoe amekuwa muuaji. Masuala kama haya yatachukuliwa namna gani? Vile vile nisikose kukufahamisha kwamba bila shaka tutakuwa tunazamia swala la akina mama na uongozi. Wanawake wamepatiwa nafasi za uongozi hapa nchini Kenya. Hata atakapozungumza masuala ya siasa, je, masuala haya yatapata nafasi gani wakati ambapo wanawake ama akina mama wanatafuta sauti yao hapa nchini Kenya? Gande nasi hadi mwisho wa kipindi hiki cha Bunge la Wenyeji. Jina langu ni Moses Okech. Kabla hatujazama na kuzama kabisa, wacha wajitambulishe alafu tuanze mazungumzo. Tuanze na hapa.
Mimi kwa majina naitwa Eunice Muhongo Chundi, mkaaji wa Dagoretti North. Sub-location ni Katina, location ni Katina, sub-location ni Kongo. Mimi nafanya na CHP, nafanya na nyumba kumi, na mimi ni mama watoto wawili. Kazi yangu ni salon.
Alright, asante sana. Asante sana kuweza kuja hapa. Mam, tafadhali.
Asante sana kwa siku ya leo mimi kufika hapa, nimeshukuru Mungu sana kwa Look Up TV. Mimi mwenyewe kwa majina naitwa Phyllis Lumbasi. Mimi ni mkaaji wa Congo sublocation under Katina Ward, na nimefurahi sana kuwa na nyinyi siku ya leo.
Kabisa.
Yeah.
Pia mimi nafurahia, maanake pia nyinyi ni kama mama ni mama yangu, sivyo? Na leo hii nina furaha pia kuweza kuzungumza nanyi kwenye kikao cha wanawake hii leo ili muweze kutupatia taswira halisi ya jinsi mambo yalivyo pale nyumbani.
Yeah.
Nikianza na Eunice, wewe kwa muda ambao umefanya kazi, hali ikoje sasa hivi?
Nashukuru Mungu ametuleta kwa hii Look Up TV. Tuongee masuala, tuko na masuala mingi, tuko na ile inatukuza sana kama wamama, kama viongozi.
Kweli.
Tunasikitika sana vile Kenya inaendelea. Juzi tumekuwa na, hata sio juzi, na hivi sasa tumekuwa na watu wanauliwa, haswa ni watoto wetu tumezaa. Hata mimi nimeshuhudia kisanga moja yenye ilifanyikia mtoto mwenye mimi tumelea, amekuwa mkubwa saizi, alikuwa ako university, anaitwa Vivian Kajaya, ameuliwa Nakuru. Ilikuwa ni uchungu kama mzazi, sisi hata hatuna kazi vizuri, tunajaribu kuenda kule na huku tukitarajia watoto wakuwe ndio wa kesho wa kutuongoza sisi tukizeeka, lakini sasa tunakuta wanauliwa. Serikali inatakana ichukue hatua. Watoto wanauliwa na wanauliwa na wapenzi wao, mostly watoto wa kike. Tunahuzunika sana kama mama.
Kama mama, hiyo inakufanya una feel aje?
Hai, unafeel kama sasa, unajua sisi inatakana watoto watuzike, sisi tunazika watoto, kitu yenye ambayo si hata wewe unaweza penda. Tumehuzunika sana, tunaomba serikali kama inaweza weza tu security kuwe tight. Hii kitu ikifanyika hivi wanafuatilia. Kama justice sometimes they don't do. Kama huyu Vivian, tunaomba tu serikali wawafanyie justice. Hao watu wapeleke on book, washikwe, wa face justice, unaona. Ndio hata sisi kama wazazi tutasikia at least okay, Vivian ameenda, lakini tutasikia at least tumefanya nini?
Pata haki.
Haki yetu imetendeka.
Kweli. Na nikuulize ni nini inafanya saa tumeanza kushuhudia masuala kama haya ya mauaji ya kina mama, wanawake? Ni nini unahisi kwamba inachangia sana mambo kama haya kuendelea?
Mimi nafikiria polisi wetu ni kama wamelala, hawafanyi kazi. Wamelala. Na hawa watoto wetu tena yafaa wasikue, okay, hawa watoto hata uwezi walaumu sababu si kukuwa na relationship ni kawaida. Kukuwa na relationship ni kawaida, Lakini sasa ile unafikiaje uue mpenzi wako?
Kweli.
Unafikiaje mtu mwenye unapenda umuue? Hiyo ndio inatuuma sana mapolisi. Hao watoto wetu wameshikwa na unyama, sijui ni makanisa watuombee. Alafu tena sijui mapolisi tu wakuwe on touch. Mi naona kama wamezembea kazini. Ehe.
Na maana kwamba Vivian ataweza kupata haki yake na vile vile pia familia yenu itaweza kupata haki yake sawia. Mam Lumbasi, umefika hapa leo hii, hali ikoje kama mama pale nyumbani?
Mimi mwenyewe vile nimesema ni mmoja wa nyumba kumi pale sublocation ya Kongo. Sioni kama hali ni mzuri haswa sana kwa mama. Mimi mwenyewe nikiwa kama mama mjane pale naona watu wanahangaika sana. Wamama wengi, nyumba mingi, na nikikaa hapo naona watu wengi wako single mothers. Wasee wameamua kutoroka kwa sababu uchumi inaenda juu. Wamama wanang'ang'ana kusomesha peke yao. Wengi wao hawana kazi. Nilikuwa naomba serikali kama inaweza leta hii maneno ya nini kama nini ifahamishe wamama kuhusu hii ushirikiano. Wamama washikane, wawe kwa vikundi, wawe empowered, waanzishe biashara hii ndogo ndogo iweze kuwainua, kwa sababu ninaona msiko kubwa ya kusomesha iko kwa mama, msiko kubwa ya kununua chakula iko kwa mama, msiko kubwa ya kulipa rent iko kwa mama. Na sasa vile naona watoto wengi kwa kijiji mahali nakaa ni werefu, lakini changamoto hii ya kukosa chakula, ukosefu, wase wametoroka. Sio tu widows peke yake, hata kuna wale single mothers wengi saa hii ni single mothers. Wase wanapoona uchumi ikiwa juu wanaamua kutoroka. Alafu pia nilikuwa nataka kusema serikali iweze kuelimisha wakina chifu kama ni hii mambo ya maitima. Naona watoto wengi kwa area yangu, watoto maitima sio wale wanapata usaidizi. Watu wengi watu wenye wako na family ndio wanapata hiyo pesa ya Inua Jamii, ni wale real maitima hawapati. Alafu pia hii maneno ya kama sisi wa mama, kama sasa rika yangu, naona mimi bado niko na nguvu ya kufanya kazi, lakini tulijaribu kuapply hii kazi mtaani wakasema above age kuanzia 40. Mimi mwenyewe niko 50 years, hatujapata. Tuko pale single mothers, tuko widows, but we don't have anything to do. Tunaenda kukaa kwa njia, tunangoja kazi of which unamaliza one week hujapata kitu yoyote ya kufanya. So nilikuwa najaribu kueleza serikali kama inaweza leta uhusiano wa karibu karibu, wa mama washikane kwa vikundi, hiyo pesa ya kuimba wakina mama wajishikanishe kwa biashara, inaweza sikia mzuri sana. Alafu pia wale wasee wenye hawajapata pesa ya maitima, wale wasee wamefikisha umri waweze kusaidiwa. Ile kitu naweza omba serikali kama wanaweza saidia hiyo pesa 2,000 ni kidogo. Kama wanaweza ongeza ka kitu kidogo tunaweza furahia.
Msaidike.
Tusaidike yaya.
Kweli. Na pia ulipotaja masuala ya pale nyumba kumi na vile vile umetaja mambo ambayo pia yanaibua hisia, ambapo ukiangalia jinsi watoto wetu wako pale nyumbani lakini ni kama wana mwelekeo, na vile vile pia ni akina mama wadogo na ni wachanga, wanahitaji nyinyi kama wazee sasa muweze kuwasaidia. Ni jukumu lipi ambalo mnalo kama akina mama wazee ili kuweza kufanya mambo yaweze kurahisishwa kwa akina mama wadogo? Unapata jamaa aliweza kumpachika mimba alafu akatoweka, inamaanisha huyu mwanadada ataweza kumlea huyu mtoto binafsi. Unahisi kwamba ni kupotoka kimaadili kwa wasichana hawa ama ni ile tu pupa ya kuweza kutaka kujua kwamba let me try, let me onja what family tastes like?
Haswa sana unajua maisha ya saa hii, haswa sana vijana, ile kitu nimegundua mtu anajaribu kujiingiza kwa mapenzi. It's just like food. When I eat today, yeah, nataka kujaribu.
Anataka kujaribu.
When I am full today, tomorrow I'm not in need of eating anything.
Kweli kweli.
Unaona? Mtu akishiba saa hii anaona sasa huyu anakuwa mjamzito, anahitaji mahitaji ya kila siku. Sasa haswa sana vijana wengi wanatoroka, hawataki kwanza, wakisikia tu mimba ametoroka, anataka aende kwa ule mwenye ako na kazi.
Ametoroka.
Sasa wasichana wengi kwa kijiji wako single mothers, wanabeba watoto wanarudi kwa sisi. Sisi wenyewe pia ni widows, hatuna vile tunasaidia, lakini huwezi tupa mtoto mwanao. Pia kazi kwa serikali hatuna, youth wetu wanahangaika, hakuna kazi.
Wale wenye wamechaguliwa kwa kazi mtaani ni wachache. Ukitembea kama area ya Kongo, Katina wote wengi hawana kazi, majority hawana kazi. Naomba serikali kama tunaweza kuwa yeah.
Inakusikiza kweli. Unahisi kwamba akina mama wengi wanachagua kazi kwa kulingana na nchi ya sasa hapa Kenya jinsi mambo yalivyo, wewe unahisi kama wanawake wengi wanachagua kazi? Wewe ulikuwa unasema hapo awali kwamba unafanya kazi ya saloon, na vile vile pia alipotaja swala la wasichana wadogo, niliona pia una msichana mdogo vile vile. Unahisi kwamba ni wakati bora ambapo nyinyi akina mama sasa mnaweza wasaidia hawa wasichana watakapokuwa wakubwa waweze kuwa wasichana ambao wamejengeka vizuri kimaadili, kitabia na vyovyote vile. Kwanza tuanze na wewe, unahisi kwamba akina mama wanachagua kazi?
Asante sana tena. Mimi nashukuru tena mbunge wetu Mama Beatrice Elachi anafanya kazi ya kujitolea sana Dagoretti North, na tunamwombea Maulana aendelee kuzidi kufanya hiyo kazi ambaye hata wengi wetu hatuoni, lakini ukitembea Dagoretti North kuna maendeleo hata kwa mashule, hata kwa barabara.
Unaona?
Na wengine sijui kama wanafanya kazi kama Mama Beatrice Elachi. Sisi tunamuona kama kiongozi wetu, kiongozi bora. Hasa sasa saizi kuna hii shirika ya Shofco. Shofco imechukua watoto kupitia kwa Mama Elachi Beatrice, wamechukua watoto wamewapeleka technical, hii ya Kinyanjui technical, wanasomea vitu mbalimbali, ufundi nini na nini concerning hiyo technical.
Kweli.
So nimeona hiyo ndio healing process, sababu unajua sisi tumesomesha watoto, watoto hawajamaliza shule, wamemaliza shule, wazazi hawana pesa ya kuwapeleka technical. Saa hizi ukae tu umekaa nyumbani, lakini saa hizi watoto wamechukuliwa kupitia kwa machiefs wetu. Tena chiefs wetu anafanya kazi. Hata sisi CHV tunatembea kwa kila nyumba, tunawaambia watoto wafanye nini, wakuje wajiandikishe kwa chief, waende Shofco iwapeleke technical. Kwa saa hizi hata bado process inaendelea. Ukikuja kwa ofisi ya chief nyumba 10 utapelekwa kwa technical na usome bure kitu yenye unataka. Hakuna malipo, hakuna malipo. Sasa watoto wetu wataelimishwa. Na concerning hao watoto watoko, ni vile wazazi mnakaa na watoto wenu, mjaribu kuwafunza. Saa hizi shule zimefungwa, wanakaa nyumbani, ujaribu kuona movement za mtoto wako. Watoto wamejiingiza kwa hii hali sexual, na si mzuri kwa watoto wadogo kama class 8. Unaona watoto wanapita wanafanya nini? Jaribu watoto waende tuition, watoto wakae nyumbani wasome vitabu kama sisi wamama tumeenda kazi baba.
Sasa jamii ndio imezorota ama ni nini? Mbona wanataka sana kuweza kujihusisha kwa ngono, kwa masuala ya mapenzi?
Sasa unajua we don't monitor our children their movement. Tena ni peer group. Group ndio inakuingiza kwa vitu kama hizo. Mnatembea na watoto wenye ambao hawajajifunza vizuri, unapata mtoto wako ameharibika. Ukiambia mzazi, mtoto wako amekuwa si mtoto vile alikuwa. Unaona? Hiyo ndio mzazi anakataa, hapana, mtoto wangu ako sawa. Na inaendelea polepole. Yafaa ukiambiwa kitu unasikiza, sio kupuuza. Watoto tunaendelea nao in this life of nowadays, inatakana mtoto asome. Mtoto asiposoma hakuna penye anaendelea, hakuna penye itamfikisha.
Kweli.
Saa hizi ndio we need to mentor our children. Sasa sisi CHV tunaendelea na kazi yetu. Tunashukuru rais wetu Uhuru Kenyatta alitulaunch akatuambia tutakuwa tukitembea, na hata tulikuwa tunafanya kazi kuanzia kitambo, tulikuwa tuna volunteer. Saa hizi tuko promoters. Gavana wetu Sakaja na makavana wengine wanatushughulikia every month, lakini sasa ni pesa kidogo kama ya credit.
Kabisa.
Naomba sana vitu kama yani, unaona unaitwa mpaka hata na usiku. Hii ni kazi ya kujitolea, na unajua tunashukuru na hapo mahali penye tunakulia tunakula, lakini watuangalie sana, watuzingatie sana mahitaji yetu, tukue safe, watununulie kama gumboots, torch, watupatie vifaa za kutosha na wasikie kilio chetu.
Wasitupuuze sana, watusikie tu tunaomba, kama hata rais wetu Ruto anasikia, atuangalie sisi CHV. Tunafanya kazi zingine zenye hata sisi tumejisacrifice, watoto wetu tunawaacha nyuma. Unaitwa hata unashangaa mtu amegonjeka, ni usiku, inabidi unaenda unachukua pesa zako kwa mfuko, unapeleka mtu hospitalini, unamfikisha Mbagathi ama Kenyatta, unarudi. Hiyo ni usiku, unalala, umeacha watoto wako nyuma, hujui watafanyaje. Kwa hata hizi pesa zenye wanatupatia hatuwezi andika maid, ni sisi tu tunaendelea hivyo, but tunashukuru process inaendelea.
Alright. Haina wasiwasi mpenzi mtazamaji, ukiangalia uhalisia wa jinsi akina mama hawa wanazungumza, kwa kweli ni wakati ambapo serikali pia inapaswa kuweza kujumuika ili kuwasaidia akina mama ambao wanafanya kazi kaa hizi ama wanajituma vile vile kuhakikisha kwamba jamii inasonga mbele na inaendelea vizuri. Tukibadilisha mazungumzo kidogo, basi kumekuwa na swala la tumezungumzia sana vijana na kuweza kuimarishwa. Sasa nataka kuweza kuganda kuwa, je, unahisi kwamba serikali inawahusisha akina mama ama wanawake kwenye mikakati mbalimbali ambazo serikali imeweza kutoa? Vile vile ukianza jijini Nairobi, je, serikali ya Gavana Sakaja imeweza kutoa mbinu kabambe ili kuweza kuwasaidia akina mama, na vile vile serikali zozote zile za kaunti mbalimbali hapa nchini Kenya wanaosaidia akina mama? Tuanze na jiji la Nairobi na vile vile mtaa wa Dagoretti ambapo hawa wanatoka, vile vile Lumbasi. Wewe unahisi kwamba serikali inawajali akina mama na imewahusisha akina mama kwa mikakati yao, kando na kuzungumzia masuala ya vijana?
Mimi sioni kabisa kama wamama wanafaitika mashinani, kwa sababu wamama wengi mashinani wako idle. Sioni kama wako empowered. Ukiitisha mkutano kidogo tu utaona wamama wamejaa wanakuja na watoto. That means wako idle. Kama mama ako na kitu ya kufanya hawezi toka aende asimame simame tu. Alafu pia hata vijana wengi wako idle. Sasa wakiwa kwa kijiji unaona wanajiingiza kwa group. Hiyo group inakuwa kufuta bangi. Hiyo kufuta bangi usiku wanaanza kupika ngeta. Haswa sana mahali naishi Konga hapo kuna ngeta usiku huwezi pita. Kuanzia saa 4 nasikia watu wanapika nduru na ni vijana wetu hawana kazi. Halafu ile kitu yenye naweza zungumzia sana area ya Kongo, pombe iko juu sana. Watu wanakunywa pombe 24 hours, watu hawaogi, watu ni wachafu sana. Kwa sababu sasa akili zao siko tu kwa kunywa pombe. Naomba sana serikali ishughulikie hiyo area ya Kongo, pombe iko juu. Halafu pia iweze kuelimisha wakina mama, iweze kuempower wakina mama. Halafu pia naona niko on Look Up TV, nilikuwa naomba kama inaweza chukua hata saa hizi tume apply hii kazi ya kazi mtaani tumenyimwa. Kama tunaweza pewa, naona tumechengewa kota hapa Dagoretti. Kama wanaweza chukua kwa kila chifa atoe hata widows watatu watatu waende wafakie hapo, pato tuko na nguvu. Tunaweza fakia hapo court na to make it clean. Haswa sana wakichukua wamama umri yetu hii kufanya kazi wanakuwa serious.
Kweli.
Hatutashinda kwa simu kwa sababu unajua kuna majukumu inatungoja.
Na kungoja.
Vijana maybe watashinda kwa simu, lakini sisi wakina mama utajua niko nachukumika nifanye hapa kazi ndio nipate nini maslahi ya nyumba yangu, ni maslahi ya watoto yangu. Kwa sababu kulea sana iko kwa mama, kulea sana na kusomesha iko kwa kina mama. Ile kitu ingine yenye naweza sema kama mimi mkazi wa Dagoretti constituency, kama sisemi kwa sababu nasifu mtu yeyote kwa Dagoretti constituency, lakini kama mimi widow, ile kitu nimeona ya muujiza last term, mama Mheshimiwa Elijah aliita sisi akatupea check. Watoto niko na candidate ako kwa mtihani saa hii. Mimi peke yangu saa hii sina kazi, kazi yangu iliisha. Kama sio mama Beatrice, mtoto yangu angekuwa kwa nyumba, lakini alihakikisha all form fours wamepewa check.
Kweli.
So unaona hiyo ni mzuri sana.
Kabisa.
Tukitaka uongozi kama hiyo, penye mama ako kama anasikiliza akumbuke mama Phyllis Lumbasi ampee kazi.
Kweli.
Mimi bado niko na nguvu na ninajituma. Niko na youths. Lakini sasa one hand cannot put a pot on a head.
Nice.
I'm just like this. Niende nikae kwa njia ningoja at the end of the day somebody to come and pick, I go for two some washing.
Kweli.
Nakaa one week hakuna mtu amenichukua. Wengi sana ni single mothers wako na majukumu. Mpaka nimeona watu wengi vichwa Zimeruka kwa sababu mtu anakuwa stressed.
Meruka.
Eh? Hata saa hii huwezi enda mahali useme nifanye kazi mpaka saa hii huwezi rudi uingie kwa kijiji, watu wamekuwa pressure iko juu, maisha pia iko juu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Umefanya nikafikiria mbali sana, na ningependa kuuliza pia swali la kwa nini wanawake waweze kujihusisha kwa mihadarati na pia kunywa pombe vile ulivyotaja, japokuwa kuna majukumu mengi yanawangojea.
Sasa ile kitu inafanya wamama wengi, ile nimegundua, vile nimejitambulisha nikakwambia hata mimi ni mtu wa nyumba kumi, huwa naenda hapo nachifanya napita. Naona wale single mothers hana kitu kwa nyumba. Sasa anaona niende nikae hapo kwa club. Akikaa hapo anapewa pombe.
Kweli.
Mtu anampea 100. Anaona wacha hapo niende nichukue hiyo 100 nikuje ninunue unga ya kupima.
Kweli.
Unaona? Idleness.
Kweli.
Alafu tena vile wako single mothers. Kama ingekuwa na kazi, mtu akiwa na kazi hawezi enda kukaa hapo kwa klabu anangoja pombe, lakini kwa sababu ya idleness asema wacha niende hapo, unapata magonjwa imekuwa mingi, kwa sababu mtu hata kupea 100 yake bure, atataka at the end of the day hiyo 100 umshughulikie kialingi, unaona.
Kweli.
Na hiyo sasa ni magonjwa unabeba huko huko na watoto huku unashindwa. Ndio naona nyumba mingi zimesambaratika, watu wengi wamekosa tumaini, mpaka pressure imekuwa juu, watu wengi saizi wamekuwa wenda simu.
Kabisa.
Yeah.
Eunice, hebu nieleze kwa dakika tu mbili kabla tujamaliza awamu ya kwanza. Unahisi kwamba sasa jinsi tumezungumzia masuala ya kuweza kupagawa na vitu kama hivyo, wewe unaona kama viongozi ambao wanatetea haki za wanawake, viongozi kama wale women representatives hapa nchini Kenya, unahisi kwamba wapo kipaumbele kuweza kuwasaidia nyinyi kama akina mama?
Asante sana. Mimi naona kama sasa sisi tulichukua mama yetu Mama Esther Passaris. Kwangu mimi sijaona usaidizi wa Mama Esther Passaris. Amekemea hiyo upande wa Eastland. Mimi sijaona, na mimi ni kiongozi, nimekwambia mimi ni nyumba kumi, mimi ni CHB, mimi niko na natambulika kwa kijiji. So mama yetu Mama Passaris, tunakuomba tu huku Dagoretti North, karibu Dagoretti North, ukiwa na Mama Elachi atakutembeza, atakuambia. Unajua hata hizi vitu soto za wanawake hizi zenye wanatumia kwa heavy, sisi hatupati.
Kweli.
Sisi tuko kwa kijiji, na sisi hata kama CHB ndio wanaweza pea tukawe watoto, tukae watu okay, Mama Elijah anafanya vizuri sana, anakawa shule. Sasa sisi yafaa watupatie tukawie wao wamama wenye wako nyumbani. Unajua watoto wetu tena mkiwapatia tunashukuru, lakini sasa sisi wamama tena unajua hata hizo hatuna. Hatuna kabisa, atusaidie hizo, alafu tena atuempower kama sisi watu wa biashara. Unaona mimi salon nafanya salon ile tu, akiniletea hata blow dry mbili tatu,
Kwa sawa.
alete hata hizi, yani kuna things containing salon, yeye hata mwenyewe anaweza jua, anatuletea, na si mimi peke yangu, tuna hata wafanyabiashara watuka, tunakaa kitu tu Kenya anaweza tuambia asanti, mlitupea kura nini, atembee. Mimi namuona tu tukiwa kwa umati, but hajai chukua kakuu vile Mama Beatrice anachukua kakuu, anatembea umuhumu, anauliza kijiji inaendeleaje nini na nini, atutembeleza.
Na watembelea.
Sasa tuseme kama mimi niko na msichana amemaliza college, amesomea tourism. Unaona saa hizi anatama, ananiambia mama niuze viatu nifanye nini? Ndio sababu hata ya internship hakuna.
Hakuna.
Unaona? Sasa hata ukiapply kazi wanakuambia apply, but kuna wale mecha wameshachukuliwa.
Meshachukuliwa.
So inakuwa ngumu sasa kusema watoto wetu watapata kazi hata wakisoma, na hii ndio iko vulnerable kabisa, sababu mtoto unachingiza sasa kwa vitu kama usherati, unachingiza kwa vitu kama kuiba, sababu uko na masomo, uko na kitu yenye ungefanya in future, but you don't have that opportunity.
Kuna masomo. Kabisa.
So inatakana watushike mkono.
Akiendelea kuwashika mkono vile vile Eunice na vile vile Lumbasi ambao wanaendelea kutuelezea taswira halisi ya kina mama hapa kwenye jamii ya jiji la Nairobi na mtaa wa Dagoretti. Vile vile mpenzi mtazamaji, tukirejea sasa ni serikali pamoja na wale ambao wanahusika kwenye kutetea haki za kina mama watashirikiana aje na kivipi na akina mama kwenye sehemu za wenyeji. Usiende mbali, itakaporejea ganda nasi.